Habari za wakati, mtazamaji wa GMTV. Mapema hii leo tulipokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Bibi Hindu ambaye alikuwa mwigizaji wa Bongo Movie, ambaye pia amewahi kuigiza sinema mbalimbali, amewahi kuigiza na waigizaji maarufu, waigizaji mashuhuri, mojawapo ikiwemo JB Jacob Steven, na moja kati ya movie alizowahi kuigiza ni Shikamoo Mzee, Zawadi Yangu pamoja na Wageni Wangu. Mapema hii leo nyumbani kwa marehemu Bi Hindu maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam, mwanaye ambaye anafahamika kwa jina la Ray Abdalla Mrisho amethibitisha kutokea kwa kifo cha mama yake, lakini pia akiweza kueleza kwamba tatizo la kuishiwa kwa oxygen ndio tatizo kubwa lililopelekea kumpoteza mama yao mzazi aliyekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa goita, tatizo la goita. Basi tumsikilize mwanaye Bwana Ray Abdalla Mrisho akitolea kwa mapana zaidi kuhusiana na taarifa ya kifo hichi.
Ray Abdalla Mrisho.
Wewe ni mtoto wa Bi Hindu, tungependa tujue vizuri mtoto wa ngapi?
Mi ni mtoto wa 11 ambaye ndio wa mwisho kuzaliwa.
Kwa Watanzania ambao wanatazama sasa, kwa sababu wengi wao wamepata habari kupitia mitandaoni na habari kama ambavyo zinasema mama alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa ndio ambao ulimchukua. Labda ungependa kuambia ni ugonjwa gani ambao alikuwa akimsumbua, lakini pia umauti ulimfika muda gani,
Bi mkubwa alikuwa anasumbuliwa na goita. Goita lilipelekea likakua likapasuka, kwa hiyo likatema sumu ndani, ile sumu ndio ilianzisha matatizo ya ugonjwa wake mpaka ilipofikia leo kwenye saa 3 ndo alifariki.
na ilikuwa inamsumbua kwa muda gani?
Kama miaka mitatu na miaka mitatu kama na nusu hiyo. Yeah.
Muda wote walikuwa hospitali au alikuwa nyumbani?
Kuna wakati alikuwa hospitali, sema ya kwanza alienda hospitali akafanya operation kutoa ile uchafu ambao ulitema ndani ile sumu. Wakarudi tukakaa tena, wakasema kuna vinyama vimeota tena pale kwenye goita, inaweza ikarudi tena. Wakamfanyia tena operation wakatoa, wakafanya operation kama mara mbili. Kwa hiyo baada ya hapo tukaa tuko naye nyumbani, kwa sababu pia kuna mfupa wa bega ulikuwa unamsumbuaga, kuna ulilika, kwa hiyo ukawa umeisha kabisa, hata mkono wake ukawa hauna support. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya hapo tukalikuwa naye nyumbani, akaugua nadhani takriban kama miaka miwili nyuma, watu walizusha kafa ile mara ya kwanza, ikakaa ikajirudia tena mara pili, watu wakasema amefariki. Tukaenda akanyanyuka mwenyewe akawa anapata nafuu, anatembea, anafanya shughuli zake. Akaja akazidiwa tena, tukampeleka Muhimbili. Kwanza tulimpeleka Magomeni. Magomeni wakamwekea oxygen. Ile oxygen kutoka, tukamrudisha nyumbani. Akaa siku 3 akazidiwa, tukampeleka kuna hospitali inaitwa Kwezi. Kwezi wakasema huyu inabidi aende Muhimbili kwa dokta yake. Tukampeleka Muhimbili akalazwa pale takriban kama mwezi kasoro siku 2, yani wiki 4. Kwa hiyo alivyotoka, kabla ya kutoka tukaambiwa bwana, kwa sababu tulimpeleka system ya mwisho ilikuwa ya upumuaji ilikuwa inasumbua. Kupumua ilikuwa tabu sana. Kwa hiyo hata pale alikuwa amekaa kwenye oxygen, hata tunapotoka alisema bwana, huyu mtu lazima muwe na oxygen nyumbani, bila oxygen atakuwa hawezi kusurvive. Kwa hiyo tukajitahidi akarudi nyumbani, tukamchukulia oxygen ndo akawa anatumia. Sababu hata hii leo mimi nilipigiwa na dadangu ambaye yeye aliniachia ziwa. Sawa, Ray, fanya mpango mwite mtu wa oxygen alete oxygen ya mama imeisha. Kwa mimi nikafanya communication na yule mtu, akaniambia sasa haina tatizo. Time natoka ili nifuate yule mtu na mtungi tuje kumwekea. Naona simu ya sister, akaniambia bwana haina haja kuleta hiyo mtungi na kama vipi aje kuchukua mtungi wao. Akaniambia kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaanza kulia, basi nikamwambia basi tulieni, mimi nakuja. Nikachukua usafiri nikaja, ikaja, ikaja.